Mara baada ya mchezo wa klabu ya Simba na Coastal Union kutamatika kwa Simba kuibuka na ushindi wa mabao 3-0, mabao yote yakifungwa na Mukwala, kumekuwa na komenti nyingi za mashabiki wa klabu ya Simba wakisema kwamba Mukwala ni bora kuliko Ateba, na wamepigia chapuo kwamba Mukwala ni bora aanze tarehe 8 kuliko kuanza Christian Ateba. Ukitazama kwa mashabiki wa Simba jinsi ambavyo wanazungumza, kuna ukweli wa 70% kwa sababu ukimtazama Ateba jinsi ambavyo anacheza na Mukwala ni vitu viwili tofauti. Mukwala ameonekana kuwa ni katili sana katika lango. Ukitazama katika mchezo wa Coastal Union, Dese Mukwala amepata nafasi 3 na zote amefunga. Hakuna nafasi ambayo amekosa hata moja. Lakini kwa upande wa Ateba yeye inamhitaji apate nafasi kuanzia 2-3 ili afunge goli moja. Kwa hiyo inaonekana kabisa Mukwala ni striker hatari zaidi kuliko Ateba, kwa sababu mpaka hivi sasa Ateba ana goli 8, lakini pia Mukwala ana goli 8. Ukiangalia kati ya Mukwala na Ateba ni nani ambaye anapata game time kwa muda mrefu, utagundua kwamba Ateba anapata nafasi sana tofauti na Dese Mukwala, lakini Mukwala kila atakapopata nafasi huwa anaonyesha kwamba ana kitu. Hivyo kama kocha Fadlu ataamua kumwamini Dese Mukwala katika mchezo wa tarehe 8 dhidi ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans, pengine inaweza kuwa ni mechi nzuri sana kwa upande wa klabu ya Simba kutokana na uhatari aliokuwa nao Dese Mukwala kuliko Christian Ateba. Katika mbio za wafungaji wa ligi kuu Tanzania bara kwa maana NBC Premier League, anaongoza Clement Mzize mwenye goli 10, Jean Charles Ahoua na goli 10, lakini pia Prince Mpumelelo Dube na goli 10, Elvis Barangaro pia yeye akiwa na bao zake 9, Ateba pamoja na Dese Mukwala wakiwa wamefungana bao 8-8, huku Ateba akiwa amefunga bao za penalty 4. Kwa mpaka hapo pengine mashabiki wa klabu ya Simba ambao wanampigia chapuo Mukwala aanze mechi ya tarehe 8, pengine wanaweza wakawa kwa sawa kulingana na takwimu ambazo yuko nazo Mukwala pamoja na Ateba. Wewe unaona kati ya Mukwala na Ateba nani ambaye anapaswa kuanza game ya tarehe 8? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment, usisahau kusubscribe.